Miss Eva, yani mama yake Alicia, baada ya mabaya yote alikuwa ameyafanya kugundulika, basi leo bado stili anaendelea kukataa kwamba yeye hajafanya chochote, na anamwambia mwanaye ambaye ni Alicia, anamwambia inamaanisha unamwamini huyo mwanamke ambaye yeye ndio mwizi, yani Fedora, lakini unashindwa kuniamini mimi mama yako. Pamoja na kwamba alionyeshwa mpaka video kwamba yeye ndo amefanya tukio, lakini bado alikuwa anaendelea kukataa. Tunaona kwa upande wa Yuri, yeye alikuwa bado yuko na Cholo huku gerezani, na baada ya kuwa na Cholo alimwambia amsamehe kwa sababu alichoamua kukifanya sio kwamba ameamua kufanya ili kumuumiza Cholo, ila ameamua kufanya hivyo ili kumsaidia, kwa sababu alimwambia asipofanya hivyo basi Martin hatafanya mpango wa yeye kutoka jela. Sasa baada ya hapo tunaona Cholo anaumia sana kwa kila ambacho kilikuwa kimetokea, na alimuomba asiolewe, na wakati anaondoka hata Yuri alikuwa anamwambia kabisa, naomba usiolewe na Moses kwa sababu Moses sio mtu mzuri, naomba usiolewe na Moses, bora usifanye hivyo, uniache mimi niende gerezani, lakini sio wewe kwenda kuolewa na Moses, na ukizingatia muda huo una mtoto wangu tumboni. Kwa hiyo jambo hilo lilimuumiza sana Cholo, lakini Yuri ilibidi aondoke kwa sababu muda wake wa kukaa na mtuhumiwa ulikuwa umekwisha kupita. Sasa tunaona Martin anamtafuta Toro Cruz na kuamua kumfuata nyumbani kwake kabisa, na baada ya kumfuata alimwambia anatamani watoto wao waende mbuga za wanyama, waende kwenye maonyesho, lakini tunaona Toro Cruz alikuwa anataka kama amuelewe, kwa sababu alisema mambo hayo ni ya kike, kwa hiyo anatakiwa kumwambia mke wake awasiliane na mke wa Toro Cruz ili kila kitu kikae sawa. Lakini mtoto wake Toro Cruz alikuwa ametoka matembezi, lakini ukumbuke mtoto wake pia alikuwa ni Nyamera. Kwa hiyo baada ya kufika alimuona polisi. Baada ya kumuona polisi alimtumia meseji baba yake na kumwambia kuna polisi nje. Baada ya hapo tunaona alimfukuza Martin na kumwambia kila kitu kinatakiwa kiishe wakati huo, yani kila mtu arudi, na akamwambia kabisa asije siku nyingine tena nyumbani kwake akiwa hajapewa appointment. Kwa hiyo anatakiwa awe na heshima na nyumba za watu. Tunaona ile simu ambayo ni ya Nicole ambaye aliiokota rafiki yake Miranda, basi inafikishwa polisi kwa ajili ya uchunguzi. Sasa tusubirie nini ambacho kitakwenda kutokea katika tukio hilo au kesi ile ya Miranda huko shuleni. Sasa tunaona baada ya hapo Alicia ilibidi amtafute mama yake akiwa yuko peke yake, akamwambia sasa ninakufuata mama, tukiwa tuko mimi na wewe, lakini naomba uniambie ukweli. Lakini bado mama yake aliendelea kukataa na kusema yeye hajafanya chochote. Kwa hiyo bado alikuwa anaendelea kuficha ubaya, pamoja na kwamba yeye alikuwa amefanya, lakini aliamua kuendelea kuficha ubaya ili kila mtu asielewe nini ambacho kinaendelea, pamoja na kwamba kilikuwa kinaeleweka kila kitu. Kwa upande wa Yuri tunaona leo aliingia ofisini kwa Moses kwa bahati mbaya, yani kwa ghafla, na tunaona upande wa ndani Moses alikuwa amemkumbatia yule mpenzi wake na kumwahidi kwamba pamoja na kwamba anaoana na Yuri lakini hatomwacha. Sasa sielewi Moses ni nini ambacho kinamfanya ataki kuoana na Yuri huku anapendana na mtu mwingine. Huenda ikawa labda kuna kisasi ambacho anataka kulipiza, sisi hatujui, lakini kadri muda unavyoenda tukiwa tunaendelea kufuatilia tamthilia hii pendwa kabisa ya Alicia, tutajua kila kitu kinachoendelea. Sasa tunaona baada ya hapo Toro Cruz ilibidi amuulize mwanae kuhusiana na Martin. Alikuwa hajui Martin kwamba ni kaka yake au ni mdogo wake wa Simon Gela. Baada ya kumuuliza ikagundulika kwamba sasa Martin ni ukoo wa Gela. Kwa hiyo jambo hilo lilimfanya Toro Cruz ashtuke na kuona kabisa huenda ikawa Martin alikuwa ameenda pale, alikuwa ana jambo lake la kufanya, na ni kweli ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini hakukuwa na namna, tayari alikuwa amekwisha kumuona. Sasa tunaona baba yake Martin na yeye baada ya kupata ushahidi ule kwa mwanae Martin, ilibidi amfuate Mweka. Mweka baada ya kufuatwa akaonyeshwa ushahidi ule, lakini ukizingatia Mweka alikuwa ni mtu ambaye anamlinda sana Toro Cruz. Kwa hiyo moja kwa moja alimwambia babake Martin amwambie Martin aje na huo ushahidi. Jambo hilo lilikuwa linataka kufanyika hivyo ili aende akaharibu kila kitu. Kwa upande wa Fekudo ambaye ni ndo baba yake na Martin, alimuuliza jambo huyu Mweka na kumwambia hivi, mbona kama vile wakati wa tukio hilo wewe ulifika wa kwanza, ni nani ambaye yani ilikuwa kuwa vipi wewe ukafika wa kwanza baada tu ya tukio lile kufanyika? Lakini tunaona Mwika anamjibu kwamba Kuna muda polisi huwa wana bahati ya kufika sehemu za matukio kwa haraka. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kilitokea. Sasa kwa upande wa Martin leo naona anampigia Yuri na kumwambia kuna kitu ambacho amekipata kuhusu kesi ya mpenzi wake, na walikubaliana kukutana. Baada ya kukutana, basi Martin alimkabidhi Yuri ushahidi ule wa video, lakini na ukizingatia muda huo Yuri alikuwa ni mwanasheria, kwa hiyo jambo hilo au video hiyo ingekwenda kusaidia kwa namna fulani, na ukizingatia alikuwa ni mtu wake, lazima atajituma ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Sasa tunaona baada ya hapo Mwika naye ilibidi awasiliane na Toro na kumwambia kwamba kila kitu kimejulikana, kwa hiyo anatakiwa kuwa makini. Lakini tunaona Toro Cruz ilibidi amwambie Mwika kwamba anataka kuondoka kabisa, ahame aende nchi nyingine. Mwika ni yule polisi ambaye ni mkuu wa gereza. Sasa jambo hilo tunaona Mwika alimwambia asiondoke, yeye atamlinda. Kwa upande wa Sergio Carranza leo anamfukuza Julieta moja kwa moja, anamwambia kwamba wamekuwa na muda mwingi pamoja, lakini kwa mara ya mwisho kila mtu anatakiwa kuishi maisha yake, na alimwahidi kwamba mtoto wake atamlinda vizuri na hakuna kitu ambacho atakikosa. Lakini anamwambia alipokuwa hospitali aligundua kwamba anampenda sana Alicia na sio mtu mwingine. Kwa hiyo leo Julieta anafukuzwa nyumbani kwa Sergio Carranza aondoke moja kwa moja. Tamthilia yetu ya Alicia inaishia hapa kwa siku ya leo.